Karibuni sana. Happy New Year. Maana kuna watu hatujaonana toka mwaka jana. Warda, hatujaonana toka last year. Nimefurahi kukuona leo hapa. Leo tarehe 30 Januari, ni mwisho wa mwezi almost, si ndio? Na tunaanza kampeni yetu ya Mwanamke wa Shoka 2023. Mwanamke wa Shoka 2023. Wengi tuko hapa wana EFM, lakini pia tuna wageni ambao mmealikwa kwa ajili ya siku hii, ili muweze kujua jambo gani ambalo EFM tunakwenda kulifanya katika kipindi hiki cha Mwanamke wa Shoka 2022. Resti, karibu sana. Love, karibu sana. Dora, karibu EFM. Warda, karibu kutoka Vodacom. Na karibuni wote wana EFM, najua mmedamka, mmekuja ili tuweze kufanya jambo letu. Boss Sebo, mkurugenzi wa uendeshaji, atatufungulia kwa kutueleza yapi ambayo yanatarajiwa katika kampeni hii ya Mwanamke wa Shoka 2023. Karibu sana.
Asante, habari za asubuhi. Sisi tunayo furaha siku ya leo kutangaza sherehe zetu za wanawake. Kama EFM na TVE, hivi utakuwa mwaka wa ngapi? Mwaka wa 6?
So saba.
Wa 7, eh? Ni celebration mwaka wa 7. Tunajua watu wamezoea kwamba wanasherekea mafanikio au uwepo wa mwanamke duniani tarehe 8 mwezi wa 3. Sisi kama kituo sherehe zetu huwa ni miezi miwili. Kwa hiyo kuanzia leo mpaka mwisho wa mwezi wa 3 tunaanza sherehe zetu za wanawake, sherehe za mwanamke ambayo sisi tulimpa hadhi kwamba huyu tutamuita mwanamke wa shoka. Tunamuita mwanamke wa shoka kwa sababu gani? Kwa sababu tunaamini sio maisha malaini tu. Wanawake wengi wanapitia maisha magumu na mpaka wanatoboa, huyu kweli ni mwanamke wa shoka. Kwa hiyo ndo maana tulimuita mwanamke wa shoka, kwa sababu tunajua anayoyapitia, yani yale very obvious. Hata kuleta tu viumbe duniani, hiyo safari inakuonyesha kwamba huyu mtu sio wa kawaida. Tunaweza tukakaa wanaume na wanawake tukaona tunafanana, na mara nyingi huwa tunazungumzia gender quality and equality, kwamba sisi ni kitu kimoja, lakini wanawake wana ukiu pekee kwa namna yao nyingine, na hiyo pia inaanzia hata kwenye vitabu vya Biblia, vitabu vya dini. Ukiangalia Biblia utaona kwamba mwanamke hakuja duniani just for the sake of kuja duniani. Hapana, kulikuwa na sababu, na sababu hiyo ilikuwa kubwa yeye kuja duniani, yani ili augment, amsaidie mwanaume kukamilisha ule wanaume wake au kukamilisha maisha yake. Kwa hiyo tukaamua kama kituo miaka 7 iliyopita kwamba tutakuwa na sherehe zinazohusu wanawake, sherehe ambayo sio za siku moja, sherehe ambazo lazima zitufikishe kwenye angles mbalimbali za wanawake, na tuweze kutouch hata maisha yao, tuweze kuwapa platform ya kukaa na kuzungumza, tuzungumze kuhusu mambo yao, tuweze kuelewa na kuwafahamu zaidi, tuangalie ni vitu gani wanavipitia, namna gani tunaweza na sisi tukawa instrumental kwenye development ya mwanamke anayetusikiliza na mwanamke anayeangalia TV yetu na wale wanawake wengine wote ambao tunaweza tukasema ni wadau wetu. Kwa hiyo safari yetu ya mwanamke wa shoka ilianza miaka 7 iliyopita, na tumekuwa tukija tukibadilisha mara kwa mara, tunaongeza hiki, tunaongeza kile, tunaongeza hiki, tunaongeza kile. Mwaka huu wa 7 ni wa kipekee, na ukipekee wa mwaka huu unaendana na kauli mbiu ambayo tuliitengeneza kwa ajili ya sherehe zetu za mwanamke wa shoka kwa mwaka 2023.
Kidunia tunajua kwamba celebration za wanawake zimeunganisha na mambo ya teknolojia na mambo ya kidigitali. Nisingependa niyaseme hayo maneno kwa Kiingereza yatusumbue, lakini tujue tu kwamba kuna element ya digital platforms, kuna element ya teknolojia. Kwa hiyo na sisi tukaona tusiwe mbali sana na hiyo kauli mbiu. Na moja ya sababu kubwa kwa nini hatukutaka kuwa mbali, kwa sababu wadhamini wetu they make a lot of sense kwa celebration za wanawake kwa mwaka huu. Najua Walda atazungumza kuhusu Vodacom, yeye ndo mtaalamu ataizungumzia Vodacom, but when you talk Vodacom and talk technology and talk digital, then Vodacom I think ranks number 1 in this country. Sasa ukizungumzia pia hayo mambo ninayoyasema ya technology na digital, huwezi kumsahau DSTV. Kwa hiyo tukaona wadau wenyewe tulionao ambao wametubeba kwa mwaka huu wenyewe, hizo ni areas ambayo wame excel. Kwa hiyo kwa nini twende mbali? Hapana, tusiende mbali. Kwa hiyo rasmi tunatangaza kauli mbiu ya celebration au sherehe za mwanamke wa shoka kwa mwaka 2023. Tunasema hivi, Dina, tunasemaje
Tunasema chukua code wanyooshe.
hapo sasa?
Yaani sisi kazi yetu tunakupa code ambazo ukizitumia vizuri kidigital utawanyoosha.
Chukua kodi wanyoshe. No, wanyoshe kweli, kwa sababu tunaamini tutakuwa tumekuempower. Baada ya hizi wiki 8 tutakuwa tumekuempower vizuri tu kwamba ukifika kwenye kuwanyosha unawanyosha. Yaani sio unamnyosha mtu anabaki anarandaranda kidogo, hapana, unamnyosha kweli na inaonekana kuna mtu alimnyosha mtu. Kwa hiyo kupitia hizi wiki 8 tutakuwa tunawapa hizo kodi tunazozizungumza. Tutaangalia platform zetu za kidigitali, tuwape kodi kuhusu namna gani tunaweza tukatumia mitandao, namna gani pia mitandao imeathiri maisha yetu. Tutakuwa na kodi za afya. Afya ni jambo kubwa sana na ni jambo jema sana, lazima tulizungumze. Na siku hizi kumekuwa na mazungumzo mengi sana kuhusu afya ya akili. Watu wanaigusagusa tu, na mimi nafikiri hata walioleta chachu ya kuzungumzia mambo ya afya ya akili, nafikiri ilikuwa mwanamke wa shoka, si ndio?
Yes, tulianza sisi ku acknowledge masuala ya afya ya akili na tulikuwa na tamasha kabisa na semina kubwa tu ya mambo ya afya ya akili, na tulianza mbali sana kwa sababu kila tunapofanya mwanamke wa shoka huwa lazima tuhusishe psychology ili kuitambua afya ya akili ya mwanamke, kwa sababu afya ya akili ndio msingi wa kila kitu.
Yes.
Kama akili haipo sawa, hakuna lolote utapush.
Kweli kabisa. Kwa hiyo baada ya sisi kufanya hayo mambo na kuwaita wanawake na kuwaleta watu ku involve sekta zingine za society kuzungumzia afya ya akili, nikaona sasa mambo ya afya ya akili watu wameichukua kama ni jambo ambalo liko serious. Kwa hiyo mwanamke wa shoka na historia. Kwa hizi wiki 8 tutazungumzia mitandao, athari zake na manufaa yake. Tutazungumzia kuna kodi ya afya itakuwemo humu ndani, kuna kodi ya biashara itakuwemo humu ndani. Lakini mwezi wa pili nyinyi wa kidigitali akina Mama Tarik mna mambo yenu ya mapenzi ya Valentines. Kuna kodi humu ndani pia ya mambo ya mapenzi. Kwa hiyo tutaangalia pia hiyo kodi ya mapenzi na tutayaangalia kinamna yetu, kwa sababu tunawapa kodi za kuwawezesha nyinyi kwenda kuwanyosha watu. Kwa hiyo hayo mambo yote tutayafanya, tutayazungumza hewani, tutawaalika wageni mbalimbali kwa ajili ya kutufafanulia zaidi kuhusu hizi kodi. Kingine kikubwa kwa mwaka huu ni kwamba hatutaishia hewani, tutaenda chini. Kwa mfano kodi ya afya tumeipa kipaumbele, tumeipa umuhimu. Tutakuwa na siku 2 za sisi kualika wanawake kwa wanaume kuja kukutana na wadau wa sekta ya afya. Wale wa kupima afya zao watapima, wale wa kuzungumza bima ya afya Sasa hivi nayo ni moja ya vitu vinazungumzwa sana. Watakuwepo wadau kuzungumzia umuhimu wa kuwa na bima ya afya. Wale wa kupata ushauri wataupata. Kwa hiyo zitakuwa siku mbili. Sidhani kama kuna watu ambao wamefanya kitu kama hiki kwa siku mbili mfululizo, wanawaalika wananchi kuja kuzungumza mambo ya afya, kupata ushauri kuhusu afya, kupima afya zao na kuwakutanisha na wadau mbalimbali wote wanao deal na sekta ya afya. Kwa tutafanya hiyo kwa siku mbili mfululizo. Hizi zote ndo sherehe zetu za mwanamke wa shoka kwa mwaka 2023. Hatutusahau biashara. Sasa hivi kuna wanawake wengi sana wanajihusisha na biashara, biashara ndogo ndogo, biashara za kati, biashara kubwa. Kuna wanawake wengi wana biashara nyingi. Rest sijui hata na biashara ngapi, kwa sababu kila siku naona amegusa tena biashara hii, kuna hii, kuna nyingine. Kwa hiyo tutakuwa pia na siku ambayo tutakutana na wanawake waje wa showcase, waje waonyeshe biashara zao, waje wafanye biashara, waje wakutane na washauri wa biashara, waje wakutane na wataalamu, tuzungumze biashara. Huku tunaona biashara zao, huku tuna support biashara zao, huku tunazungumza kuhusu biashara zao. Kwa hiyo kodi ya biashara nayo tumeipa ukipekee fulani, tutaipeleka chini ili tuweze kuona biashara za wanawake, tuweze kuwasupport, tuweze kuzungumza kuhusu ukuaji wa hizo biashara. Na sasa hivi pia kuna biashara ya kwenye mitandao. Najua DSTV na Vodacom na wao watatusaidia sana, watatupa wataalam kuzungumzia hizi baadhi ya hizi kodi ambayo wao wanaona wana fit vizuri. Na mwisho kabisa kwa mwaka huu 2023, hapo tumeenda wiki zetu 7, imebaki na wiki moja. Huku tumewapa hizi kodi zote na tunajua mko tayari kuwanyosha au tayari mmeanza kuwanyosha. Tutakuwa na celebration sasa. Lazima tujipongeze. Ukimaliza kufanya kazi nzuri unajipongeza. Kwa hiyo tutakuwa na celebration kubwa ya wanawake. Tutakuwa na celebration ambayo tumeizoea wote, nafikiri humu ndani tunaijua Kitchen Party Gala. Lakini Kitchen Party Gala ya mwaka huu imeboreshwa na imebadilishwa kidogo. Hii ya mwaka huu itakuwa purely celebration. Ni wanawake kuja kuenjoy, wanawake kuja kucelebrate mafanikio. Mara nyingi wengi hatujui kucelebrate mafanikio, tunasubiri mafanikio makubwa, ujenge ligorofa ndio uanze kusherekea. Kumbe hata kuwa na kiwanja umekipata, hilo tu ni celebration, kwa sababu ndio ulicho nacho kwa sasa hivi. Kupata tu kazi, celebration. Kupata mtoto, celebration. Mtoto amefaulu, celebration. Kwa hiyo wanawake wana sababu nyingi za kucelebrate tukiwa tunaelekea mwisho wa hii kampeni yetu ya mwanamke wa shoka kwa mwaka 2023. Kwa hiyo Kitchen Party Gala ya mwaka huu itakuwa purely kucelebrate, ukumbi mkubwa zaidi, maandalizi mazuri zaidi, tuna expect watu wengi, kuinvolve watu wengi zaidi. Kila kitu kitakuwa zaidi ya miaka ile iliyopita, na kikubwa kwamba unapokuja pale umekuja kusherekea. Huku kote kodi tulishakupa, kwa hiyo hakuna kodi zinazotolewa pale. Pale kodi ni sherehe tu, yaani tuburudike, wanawake waenjoy. Ukitoka pale unajua kwamba huu msimu umekwisha, sasa twende tupambane na maisha yetu. So kiufupi, hiyo ndo safari yetu ya mwanamke wa shoka mwaka 2023. Tunachukua kodi, wanyoshe sasa.